Je, wajua sabuni ilivumbuliwa lini? Je, wajua pia kuwa sabuni ilitumiwa kwa mara ya kwanza kama dawa? Karibu katika makala ya leo ya Je, Wajua. Hadithi moja inaelezea kuwa sabuni iligunduliwa katika mlima mmoja kwa jina Sapo kule Roma, wakati ambapo wanawake waliosha nguo ukingoni mwa mto Tibet chini ya mlima uliotumiwa kutoa kafara zilizohusisha uchinjaji wa wanyama. Mafuta yalitiririka kwenye mto na kuchanganyika na udongo, mchanganyiko uliogunduliwa kurahisisha kuondoa madoa kwenye nguo ulipotumiwa kusafisha nguo. Mchanganyiko huo uliitwa soap kutoka kwa jina la mlima Sapo na ndilo jina linalotumiwa katika lugha ya Kimombo. Walakin Wababiloni wa kale ndio waliovumbua sabuni, ushahidi wake ukiwa konteina za udongo za Babiloni zinazokisiwa kuwa za mwaka 2800 kabla ya Kristo. Kwenye kontena hizo kulikuwa na maandishi yaliyoeleza mfumo wa kwanza wa kutengeza sabuni kwa kuchanganya mafuta, jivu na maji. Sabuni hiyo ilitumiwa hasa kusafisha pamba kabla ya kutengenezwa kuwa vitambaa. Sabuni ilitumiwa na madaktari kutibu magonjwa. Ni baada ya karne kadhaa ndipo ilitumiwa kwa usafi. Maandishi ya Ebers mwaka 1550 kabla ya Kristo ya Wamisri wa kale yanaeleza kwamba walichanganya mafuta ya wanyama na mimea na chumvi za alkali. Ni mchanganyiko uliotumiwa kutibu vidonda, magonjwa ya ngozi, kuoga na usafi wa nyumbani. Mwaka 600 kabla ya Kristo, Wafoenishia walitengeneza sabuni kwa mchanganyiko wa mafuta ya mbuzi na majivu ya mbao. Na Wagiriki wa kale nao walichanganya madini ya potassium hydroxide na majivu na kutengeza sabuni ya kusafisha viungu na pia minara ya miungu wao. Waroma wa kale walitumia mkojo kutengeza sabuni katika karne ya kwanza baada ya Kristo. Baadaye walianza kutumia mafuta ya mbuzi na majivu ya mti wa beech ili kutengeza sabuni. Ugunduzi wa kiwanda cha kutengeza sabuni katika maanguko ya Pompeii magharibi mwa Italia mwaka wa 79 baada ya Kristo yanaeleza kuwa kiwanda hicho kilistawi na sabuni ikitumiwa kote katika milki ya Roma. Waarabu wa kale walitengeza sabuni kwa mchanganyiko wa mafuta ya mimea na madini ya sodium. Madini hayo ya sodium bado yanatumiwa kutengeza sabuni hadi leo. Sabuni hiyo iliongezwa marashi huku kukiwa na sabuni ya majimaji na isiyo majimaji.